Mtoto wangu ni mtoto wako, jukumu letu kuwalinda, kuwasikiliza na kuwatetea. Za kwangu na jitihada zako, ayo mambo kupinga.
Elina. Elina mwana. Aha. Asante mama. Mama, nimefurahi sana. Walimu wako wameniambia unafanya vizuri sana shuleni. Hongera sana mama.
Asante baba.
Ya, unanifurahisha sana mama. Sasa Elina, unapenda ukimaliza masomo uje kuwa nani?
Baba, mimi napenda niwe rais, mkuu wa jeshi, au nikikosa hiyo basi niwe mwalimu.
Okay mwanangu. Unajua kazi ya rais mwanangu?
Ndiyo.
Kazi yake ni nini?
Yeye ni mkuu wa nchi. Yeye anatoa fedha na anaanzisha miradi.
Wacha wewe. Safi sana mwanangu. Una akili sana. Una akili sana mwanangu.
Hivi baba, wewe kwa nini hukusoma?
Mwanangu, mimi nimesoma. Nimesoma kabisa.
Baba, kwa ungekuwa umesoma kwani singekuwa polisi?
Mwanangu, maisha sio rahisi kama unavyofikiri wewe mama. Na kwa kuwa lengo la maisha si kuishi milele, bali ni kuacha alama itakayoishi milele. Hilo ndo lengo la maisha.
Baba, kwani maisha ni nini?
Ehe. Sasa mwanangu, ukikua utajua maisha ni nini. Ila leo acha nikwambie, maisha ni kipindi cha katikati ya kuzaliwa na kufa. Hapa katikati ndo maisha. Sasa hapa katikati kuna mambo mengi sana. Kuna visa, mikasa, walimwengu, kuna matatizo. Na kadri unavyotatua matatizo ndivyo unavyoishi maisha yenyewe. Kwa hiyo huwezi kulikimbia tatizo, ndo maisha.
Wewe mzee,
Yaani, mimi nimejiandaa muda mrefu, nilikuwa nawasubiri nyinyi tu hapa. Haya, hebu twendeni.
Ndugu yangu, tusipouanua tutautwanga mbichi. Au mnasema jamani?
Ya, twendeni, twendeni. Baadaye bwana, washafika jamaa zangu. Basi.
Lengo la kuwaita hapa niwaambie tu kama yule mtu aliyofanya ile tukio mimi namjua.
Si mtaje? Mtaje?
We mama, sisi tumekuelewa vizuri sana. Lakini kikubwa tunachokihitaji sisi ni wewe utupe ushirikiano wako. Utajie jina tu inatosha. Si umetuelewa?
Jina tu we mtaje.
We mama, hatujaja hapa kupoteza muda. Sasa ulituita ili weje?
Alisubutu kusema kama nitamsema ataniua.
Alisubutu kusema kama nitamsema nitamuua. Sasa sikiza nikwambie, kama utashindwa kumsema, sisi hapa tunaondoka na wewe.
Umesikia? Usipotezeane muda. Mtaje. Hatupo tayari kuona haya matukio yanaendelea hapa ya kipuzi puzi na nyinyi ndio mnaoendekeza. Mtaje. Oya, twendeni.
Twende wapi?
Oya, vipi tena? Njoo sasa, twende wapi?
Oya wewe vipi?
Oya, nimesema twendeni.
Ha?
Elina mama.
Abe baba.
Njoo na mgala wangu, niletee maji mama. Asante. Leo shule umejifunza nini?
Kiswahili na hisabati.
Kiswahili na hisabati. Safi sana. Masomo mawili tu.
Ndio. Lakini baba, leo tulipokuwa tunakuja nyumbani, mwalimu mkuu alituambia hivi, tuwe makini kwa sababu kuna watu wanabaka watoto.
Wanabaka.
Kwani baba, kubaka ndio nini?
Kubaka. Kubaka? Ai, mwanangu naye wakati mwingine maswali yako. Kubaka. Kubaka ni kitendo cha mtu kumuingilia mtu mwingine kwa nguvu pasi na hiari yake.
Mtoto wangu ni mtoto wako, jukumu letu kuwalinda, kuwasikiliza
Kitendo hiki anaweza akafanya kwa mtoto au akafanya kwa mtu mzima mwenzie.
na kuwatetea.
Huyo mbakaji.
Za kwangu na jitihada zako, ayo mambo kupinga
Kwa huko ndo kubaka. Ni kweli mwanangu, hizi habari nimezisikia, ila nilikuwa nashindwa namna ya kukwambia.
kuandalia maisha yaliyo bora, unyanyasaji, ukatili,
Nashukuru kama mwalimu wenu kawapa hiyo taarifa. Lipo, kuna watoto wanabakwa hapa mtaani, wanafanyiwa vitendo vya ajabu watoto wa kiume. Nimelisikia sana. Na mimi baba yako nimejitolea kufa ama kupona.
sababu ya ulemavu kuzaliwa nao kuna sababu, acha wakuwe watoto dhahabu wewe,
Nipo tayari kwa lolote kupambana na hawa watu.
tuwasikilize,
Nimesikia sana, ila nakuahidi mwanangu, nitapambana nao kufa na kupona.
tuwalinde,
Watu wote wanaojihusisha na matukio ya ubakaji,ulawiti, watoto wa kiume wanafanyiwa vitendo vya ajabu ajabu.
pia wana ndoto ya amani ya maisha ya
Kwa hiyo nitapambana nao kufa na kupona. Sasa vitu vya kuzingatia ambavyo na wewe ikibidi uwafundishe na wenzio. Sawa mamangu, unanielewa na mgala?
nao pia wana ndoto ya
Vitu hivyo ni hivi. Cha kwanza, usikubali mtu yoyote akushikeshike mwili wako.
maisha kesho
Unanielewa? Cha pili, usimruhusu mtu yoyote akuite mchumba. Ndio wanakoanzia, dunia imeharibika hii mwanangu. Sawa? Mtu kukupa vizawadi, si vihela, wala usimwombe mtu yoyote hela, usipokee kitu chochote kwa mtu yoyote. Huko ndo wanakoanzia.
Sawa mwanangu? Na ukiona dalili zozote mtu sio anataka kukufanya hivi, anakuvuta polini huko vichakani, anataka kukufanyia kitendo chochote, kimbia, piga kelele, ripoti kwa watu ambao wapo karibu na wewe, ama njoo niambie babako. Ukamwe usikubali kukaa na siri yoyote. Umenielewa mama?
Wenye heshima wanafanya ushetani,
Nakuomba sana, sawa? Tumeelewana?
tumuamini nani?
Haya. Peleka, mimi niendelee kusoma.
Kulazimishwa ndoa za utotoni, wanaharibu kesho ya mafanikio.
Nipeleke. Hayo yazingatie sana hayo.
Tuwasikilize.
Mimi ndio nilikuwa nataka kwenda mjini. Nadhani mmezingatia. Nimesema ya mtoto mdogo. Ukipata mtoto mdogo zaidi ndio yenye mafanikio. Nimesema ya mtoto mdogo ndio yenye mafanikio zaidi.
Ndio yenye mafanikio zaidi.
Sasa jambo hili liwe siri. Na kila yoyote mtafutaji inabidi awe na siri. Nadhani mmenielewa. Yule mtoto mdogo zaidi ndio yenye
Ndio inaleta mafanikio.
Twende.
Imani za kishirikina zachochea mambo maovu, watu wamepotoka. Hey, yeah. Viongozi wa dini wenye heshima wanafanya ushetani, tumuamini nani sie? Watoto wanabakwa, kulazimishwa ndoa za utotoni, wanaharibu kesho ya mafanikio. Tuwasikilize.
We Sefu! Sefu! We Sefu! We Sefu we! Em, njoo haraka.
Mama,
Hebu chukua mzigo peleka kwa mjomba wako.
mimi siendi.
Yaani mimi nakutuma unanikatalia mtoto mpumbavu, ninasema chukua mzigo peleka kwa mjomba wako.
Kwani barabara singepeleka mwenyewe?
Sefu, nitakupiga, chukua mzigo peleka kwa mjomba wako.
Mama,
Wewe hebu shika mzigo. Peleka kwa mjomba wako. Yaani mimi nakutuma unanikatalia. Kwa nini hutaki kwenda kwa mjomba wako?
mama.
Wewe tena ukome kumsingizia mjomba wako. Mjomba anakuna nini? Kuna nini? Hujui kama mjomba ni mama? Alafu mjomba wako shehe anakufanyia kitu gani? Wewe mtoto mpumbavu, naomba unyanyue hizo ngwala zako uende. Ufanya na usirudi, ulale huko huko wewe. Umenisikia wewe?
Pastor, padri, kiongozi na huko huko.
Kwani anakatazwa mtu?
Usisubiri mbivu kuwa mbovu.
Bora upate ambaye isiyoivya kulikoni iliyoungua.
He? Umerudi tena?
Tena yule mtumishi wa Mungu kabisa. Manga mkuu kweli kiboko mpaka watumishi wa Mungu. Nimerudi.
Haya, ingia nikusikilize.
Haya.
Naam.
Hii hali imekuwa sugu na tunakoelekea itaota mizizi kabisa. Leo lipo kwa mwanangu, kesho litakuwa kwako au kwa mjukuu wako. Chonde chonde mwenyekiti, tunaomba utusaidie katika hili.
Mama Kandewa, mimi nimekusikia. Na mimi kama mwenyekiti wa kijiji hiki nakumbuka nyinyi ndio mlionichagua katika kijiji hiki kwa kura zenu. Sasa naomba mniamini mimi. Katika kijiji chetu nitahakikisha hakuna mhalifu yoyote. Na endapo tutabaini mhalifu, basi tambua kwamba huyo nitamfyekelea mbali. Niamini mimi kwenye hilo. Na mama mtumishi, ulikuwa unasemaje?
Samahani mwenyekiti, tunahitaji sana msaada wako. Waume zetu wamekuwa na mambo ya ovyo ovyo sana kwenye ndoa.
Mambo gani tena mama mtumishi, ikiwa wewe ni mke wa mchungaji?
Mungu anitetee tu kwa kweli. Najionea ajabu na
ongea tu mama mtumishi, usio na wasiwasi, ongea tu.
Naona aibu kuongea hicho. Mungu mtetee.
Huna sababu ya kusikitika sana. Mimi nikuombe tu, wewe nenda nyumbani. Mimi nitakuja huko huko nyumbani kwako na nitahakikisha kila mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake.
Asante baba, tashukuru sana.
Hakuna tatizo, ondoa shaka kwenye hilo. Hiki ni kijiji chetu, lazima tukilinde sisi wenyewe. Tusipokilinda sisi atatusaidia nani kukilinda? Eh? Ondoeni shaka kabisa kwenye hilo. Matatizo yote haya mnayoyaona iko siku yatakwisha tu.
Tunashukuru sana baba.
Baba mdogo alipoondoka amesema tuchore gari. Mdogo alipoondoka akasema tuchore kikombe.
Mjambo? Ah. Mbona mnacheza wale? Sasa wajomba zangu, leo nimewaletea zawadi. Sawa eh? Shika hii. Shika hii. Unaitwa nani? Rahma. Wow, jina zuri sana. Mtoto mzuri. Sasa nakuongezea pipi ya pili. Sawa Rahma eh? Wewe mchumba wangu, sawa?
We usimuite rafiki yangu mchumba. We mkubwa na yeye mdogo, usimuite mchumba.
Hebu nyamaza kwanza. Hebu kaone. Haka katoto kwa nikawapi? Hivi una adabu kwa wakubwa eh? Hebu kaone kwanza. Kwanza nge pipi yangu.
Chukua.
Rahma mchumba wangu, shika mwa eh. Sawa mchumba. Jamani. Mtoto mbona hana adabu hivi? Eh?
Mtoto wangu ni mtoto wako, jukumu letu kuwalinda, kuwasikiliza.
Nachelewesha.
Lazima kwa sasa usione umuhimu wangu. Kuna wakati Mungu anakupa vitamu, lakini binadamu ubadilishe inakuwa vichungu. Umeniharibia maisha yangu, umeniharibia masomo yangu, umeniharibia malengo yangu. Bado ukaona haitoshi ukanizalisha. Hivi wewe ni binadamu aina gani? Wewe Ni mtu aina gani usiyekuwa hata na chembe ya huruma? Wewe ni mtu aina gani usiyekuwa hata na ubinadamu? Mimi kama binti yako, kama kuniharibia malengo yangu, kama haitoshi, umemchukua mwanangu unampeleka kulelewa na mama wa kambo, ni hali mama yake niko hai. Sina watoto wa kukosa kujitambua kumlea mtoto wangu. Kwa sasa nimekuwa, umenikuza, nimekuwa. Mzee Tambo, nakuomba, niko chini ya miguu. Mzee Tambo, Mzee Tambo, Mzee Tambo, Mzee Tambo, nirudishie mwanangu, naomba mwanangu.
Unyanyasaji, ukatili, tusifumbie macho, ubakaji,ulawiti, twataka iwe mwisho.
Tazama jinsi ulivyofubaa. Hivi ni mwanaume gani ambaye anaweza kuwa tayari katika kijiji hichi kuwa na wewe? Nilikupenda sana, lakini ulinikataa na ukaenda kumkubali kizee. Tazama jinsi alivyokufuja. Ni binti wa miaka 21 lakini umekuwa kama una muonekano wa kibibi kizee chini miaka 60. Maisha yamekupiga sana na bado yataendelea kukupiga. Tazame kwanza. Mbwa wewe.
Na bado anaendelea kufanya matukio mengine ya kikatili.
Dada, mimi mwenyewe ni mwanga wa huo ukatili. Tena kinachoniumiza zaidi, nilifanyia ukatili na babangu mdogo.
He, kumbe
Iko kitendo kinanitesa mpaka leo. Ndio maana nachukia sana wanaume.
kwani umeendelea kukaa na siri ya maumivu muda wote huu?
Nimwambie nani? Nani anisikilize? Nani aniamini?
Haya matukio yamezidi kukithiri. Watoto wadogo wanafanyiwa vitendo visivyokuwa na maana, na hasa watoto wa kiume ndio zaidi kabisa.
Watu hawana hofu ya Mungu dada.
Hao watumishi wa Mungu wenyewe ndio kabisa mambo wanayoyafanya wala hastahili.
Lakini mimi naamini kama wote tukiwa kitu kimoja, tukiwa sauti moja, tunaweza kutokomeza upumbavu unaendelea hapa kijijini.
Maana hao viongozi wa dini wenyewe wamekuwa ni mtihani.
Watu hawana hofu ya Mungu kabisa. Viongozi wa Mungu ndio wanaongoza ufalme wa Mungu.
Hivi nyinyi, hayo mazungumzo na mnayozungumza hapa, mnategemea mtajibiwa na haya maji au hichi kisima ndio kitakachowapa nyinyi msaada?
Kumbe tupeleke wapi malalamiko yetu?
Watu wengine bwana.
Mjomba, mjomba, Rahma kaingia mtambo kichakani.
Eh?
Mtambo kichakani.
Babu Mtambo? Twende. Twende. Yuko wapi? Yuko wapi? Kakimbia. Ehe, yuko wapi?
Kaenda hivi.
Kaenda hivi. Na yeye umetoa wapi?
Kanipeleka sema hivi nisiseme chochote.
Hajakufanya chochote.
Hajanifanya chochote, alivyokuona wewe tu ndo akakimbia.
Twende, twende haraka.
Naam kijana. Sasa tunaweza tukaendelea.
Mwenyekiti, mimi naona huyu mtu tunamuogopa. Kwani yeye ni nani mpaka wakoseshe watoto wetu amani hapa kijijini? Mtu huyo huyo kwa wake za watu, mtu huyo huyo watoto wadogo. Yeye ni nani? Mwenyekiti, nakuomba jambo moja. Kama imeshindikana, naomba hili jambo tuachie sisi. Mimi na timu yangu tutajua nini cha kufanya juu yake.
Mimi nafikiri kijana, punguza jazba kwanza. Unajua kijana, kichaa kubadili jalala sio kwamba amepona kichaa chake.
Hapana mwenyekiti, hili jambo halihitaji siasa hata kidogo. Hali ni mbaya. Hali ni mbaya. Haya mengine nimeshuhudia mwenyewe kwa macho yangu.
Nielewe mimi kijana. Huyu mzee amekuwa kikwazo sana hapa kijijini kwetu. Kwa hiyo kwa kuonyesha ukubwa nilionao na mamlaka nilionayo, basi mimi nitaanza na yeye.
Mimi nikuombe jambo moja. Kama wewe utaanza na yeye, na sisi tupo tayari, mimi na timu yangu, na uwasisitize kila aitakaye amani ajiandae kwa vita.
Mimi sina wasiwasi juu ya hilo, kwa kuwa nyinyi nawaamini sana, hamwezi kuniangusha hata kidogo. Kwa hiyo wacha tupambane kwa pamoja.
Sawa mwenyekiti. Okay, hilo limeisha.
Asante.
Haya, sawa. Nilikuwa nakupa taarifa hiyo tu.
Hamna neno kijana.
Nashukuru sana.
Ulishacheza mwanzo wewe ulishanini.
Hamna we, stop watu watatu. Acheza mwenyewe. Stop, stop, stop.
Sichezi. Mimi mwanangu nishatoka nifanye nini tena?
Basi mimi sijajua.
Sasa sikiliza, kabla hujalamba hizo tano, kuna jambo moja la msingi sana. Ili inabidi tuongee kama nilivyokwishawaambia. Jamani, hili jambo lipo serious sana. Sasa kama lipo serious, inabidi na sisi wenyewe tuwe serious kama jambo lenyewe lilivyo.
Sure.
Huyu mzee hawezi kutushinda. Sisi ni vijana. Sawa ndugu yangu? Hatushindi huyu. Tunaanza naye mwenyewe huyu mzee. Japokuwa kuna taarifa nyingine nimepewa kwamba kuna watu wengine zaidi. Na mwenyekiti amenipa go ahead tushirikiane kupambana na hili jambo. Na yeye ameniahidi kwamba atapeleka malalamiko yetu ngazi za juu. Kwa hiyo tutapewa msaada toka huko serikalini watakaokuja kutusaidia sisi.
Gides. Mimi niseme kitu kimoja tu. Sisi hapa hatuwezi kushindwa na kitu chochote kile.
Hatushindwi.
Hatuwezi kushindwa na chochote. Tena na huyu mzee nani huyu?
Huyu mzee Mtambo.
Mzee Mtambwe. Huyu ndio mtu wa kuanza naye. Tuhakikishe wanatajana wenyewe mmoja baada ya mwingine.
Baada ya mwingine.
Kisha na hawa watoto wetu hawa tuhakikishe kwamba tunakuwa nao karibu sana.
Wala. Tuwape elimu kwanza wazazi wao na watoto wenyewe.
Sahihi, ili waweze kujitambua, na pindi utakapopatwa na tatizo kama hili basi wasisite kutuambia sisi ili sisi tujue ni kitu gani cha kufanya.
Sasa.
Aswa.
Umeshaelewa?
Aswa.
Ehe. Yaani hapa ni lazima kieleweke.
Sasa.
Ndugu zangu, serikali ni sisi wenyewe.
Sisi wenyewe.
Serikali ni sisi wenyewe.
Sisi wenyewe.
Serikali ni sisi wenyewe. Tunachotofautiana hapa ni vyeo tu. Na mkitaka kuamini kama serikali ni sisi, hawa lazima wang'oke.
Watang'oka. Mimi nakuhakikishia mwanangu, hawa
Ndio maana yake.
Hawa ni lazima wang'oke.
watang'oka. Wanang'oka.
Au mnasemaje ndugu zangu?
Ng'oka. Watang'oka.
Tuko pamoja, tuko pamoja.
Japokuwa hii tupeane kama tahadhari. Japokuwa mimi ninachokijua Panya wengi huwa hawachimbi shimo. Panya wengi huwa hawachimbi shimo. Kwa kuwa tumeamua kujitolea wote sisi kama vijana, na waombeni ndugu zangu, tuwe kitu hichi Tuwe kitu kimoja, Tupambane kulijenga taifa letu lililokuwa bora, na tupambane kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya kesho yao.
Kimoja. Kitu kimoja.
Mume wangu, mwenyekiti katangaza kutakuwa na operation kali sana hapa kijijini kwa sababu ya hivi vitendo vinavyoendelea viovu. Kwa hiyo alichosema yeye anaomba ushirikiano wetu.
Ushirikiano wa nini? Eh? Kwani wewe wao wenyewe hawezi kufanya hiyo kazi? Eh? Huyo mwenyekiti wako hana akili? Mpumbavu kabisa.
Nisikize basi Amiri. Tena mwenyekiti alichosisitiza kwamba ataanza operesheni hapa hapa kijijini kwa vijana hapa kijijini, akiwepo Godesia hayo na kundi lake, kwa sababu wale ndio wanaojua wanaofanya vitu vya upumbavu. Eh? Kwa hiyo ina maana mimi hapo sijaona kitu kibaya, naona jambo jema tu.
Jambo jema tu. Mama Samiri, sasa tutaona wao na mimi nani zaidi.
Basi Amiri, hapo unanichanganya sana, kwa sababu wamesema wanakuja kwa sababu ya wale wanaofanya vitendo vya uovu. Sasa ukisema hivyo unanichanganya. Kwani wewe upo miongoni mwao?
Kwani wewe hujui? Eh? Hujui kwamba hapa kijijini vijana wananichukia kweli kweli? Yaani wananichukia. Sasa wanataka unitengenezea zengwe ili nionekane mimi mbaya kabisa na watu wote. Alafu na wewe unataka kuunga mkono na mwenyekiti wako.
Bwana mwanangu nisikilize, mimi sio kwamba nimeunga mkono. Sababu mwenyekiti alichosema kwamba wanakuja kutafuta wale watu wanaobaka watoto, wanaolawiti watoto na wanyanyasaji. Eh? Sasa baya liko wapi?
Wewe hujui. Sasa tutaona wao na mimi nani zaidi.
Mume wangu, maana jinsi mishipa ya shingo ilivyokutoka kwa kuongea kwa msisitizo, mimi sijui yani shida iko wapi.
Shida iko wapi?
Ushirikiano wako unatakiwa.
Wewe mwanamke tu. Acha. Kuja kukata vibao sasa hivi. Kitu kilewi acha.
Aka kang'ombe kangu haka naona bado kabisa kanaumwa. Lakini mafua haya naona yanaendelea. Bora hao wenzee kidogo wana afadhali.
Zimu likujualo ndugu yangu. Nisipokupa hii taarifa utakuja kuniona mimi mnafiki bure na sina uswaiba wa kweli na wewe.
Paka mwenye malengo hawezi kula panya mwenye mimba.
Ndugu yangu, ukweli tumepanga kuanza na wewe na vijana wamezamiria kabisa kukumaliza. Fanya kila uwezalo, fanya kila namna, usitiwe nguvuni.
Sasa namna gani hiyo? Ipi hiyo ya kuweza mimi nisitiwe nguvuni?
Mimi nitajitahidi kwa uwezo wangu na wewe jitahidi kwa uwezavyo. Sipo tayari kukuona unakamatwa na kuaibishwa. Wewe ni ndugu yangu, tunatunziana mengi. Maana leo kwangu, kesho kwako.
Sawa, sasa wewe fanya kila iwezekanavyo, angalia yoyote yule mwenye kiherehere, alafu mimi nitajua cha kufanya. Mimi ndio nitakayemaliza kila kitu.
Msaliti mzuri yule anayetoka miongoni mwenu. Mimi nakuletea ukweli na uhakika.
Mtoto wangu ni mtoto wako, jukumu letu kuwalinda, Kuwasikiliza na kuwatetea, za kwangu na jitihada zako, ayo mambo kupinga, kuandalia maisha ya bora, unyanyasaji, ukatili, tusifumbie macho, ubakaji,ulawiti, twataka iwe mwisho, tusiwatenge sababu ya ulemavu. Kuzaliwa nao kuna sababu, acha wakuwe watoto dhahabu wewe. Tuwasikilize.
Kama nilivyokuonyesha kuanzia kule kuzunguka huku, ile eneo lote hili ndio kijiji chetu.
Sawa.
Lakini kule mbali zaidi kule ni kijiji cha pili, na huku mbali zaidi kule ni kijiji cha tatu, ambavyo vyote tunatumia uongozi wa
Sawa. Uongozi mmoja. Ina maana kumbe kulikuwa kuna kijiji kingine kabla ya hiki, si ndio? Sawa sawa.
Kwa hata yule mganga nilikwambia anapatikana kijiji kule mbele, kijiji cha pili.
Sawa.
Huyu mwingine naye yupo kijiji kingine, yupo huko.
Sawa.
Ila wote ni kijiji kimoja. Kwa tumefanya kiwe kikubwa sababu unaona nyumba zipo mbalimbali.
Naona nyumba zipo mbalimbali. Sawa. Basi sawa. Mimi najua wewe unajua kila kitu na unawafahamu vizuri wahusika.
Na
Sasa nilikuwa napenda kazi ianze mapema sana.
na
Lakini kabla ya kazi kuanza, nilikuwa nahitaji kupata vijana wawili au watatu kwa ajili ya mazungumzo, ili niwe na uhakika wa ripoti yangu kabla sijaenda ngazi za juu. Sawa?
Okay, ambao ni wahanga wa tukio lenyewe.
Yes, itakuwa nzuri zaidi.
Hilo halina shida.
Sawa.
Kuna binti nitakuunganisha naye.
Ndio.
Yeye ni muhusika kabisa wa hili jambo na yupo tayari kutuonesha ushirikiano wake.
Sawa.
Na hata ukitaka wengine zaidi tutawapata. Utaona tu kijiji kina mambo ya ovyo sana.
Basi sawa, mimi nimefurahi sana kwa ushirikiano wako na nitaomba ushirikiano huu uendelee kuwepo na tuweze kutokomeza kabisa huu uovu unaotendeka hapa kijijini, na si tu katika kijiji hiki, hata katika taifa zima kwa ujumla. Tunatakiwa kukemea kabisa na kuzuia kabisa vitendo viovu kama hivi vinavyoendelea kutendeka.
Sawa, mimi nakushukuru sana afisa. Nafikiri hii kazi tutaifanya haraka iwezekanavyo.
Sawa.
Thamani ya maisha ya kesho yao, hatima ya maisha ya kesho yao, kesho yao, kesho yao, nao pia wana ndoto.
Imekuwa kama tabia ambayo endelevu katika kijiji chetu. Watu wazima kuwabaka watoto wadogo, watu wazima kuwaoa mabinti wadogo.
Nao pia wana ndoto ya thamani ya maisha ya hatima ya maisha ya kesho yao,
Pia hawa watu wazima wanawanajisi watoto wa kike. Mimi nashukuru kuona kaka yangu. Naamini hili jambo litafika sehemu husika. Naamini wazi lipo jambo litakalotendeka kuokoa kesho ya watoto wetu. Naamini wazi kabisa serikali itatazama jambo hili kwa kina, ili mradi tu kuweza kutuweka mahali panapostahili.
Unajua daraja lililopo kati yako wewe na kule unakotaka kwenda ni nidhamu yako binafsi. Kuteleza sio kuanguka. Maadamu umegundua wapi umeteleza, haina haja ya kulaumu wala kujutia kwa yale yaliyopita. Na kwa ombi lako, mimi nimekuja hapa kijijini kwa ajili ya kazi hiyo, na nikuahidi kwamba nitaifanya kazi hii kwa usahihi mkubwa, kwa kuzingatia maslahi mapana ya taifa letu, lakini pia kwa faida ya kizazi kijacho.
Naomba serikali isimamie hili jambo kinagaubaga. Nisisubutu kuacha hata chembe ya nafasi hili jambo likaendelea kuwepo katika kijiji. Tunanyanyasika wanawake, watoto wanapata shida, watoto wanapotea ambao ni taifa la kesho. Nani atakayeweza kuijenga hii kijiji kama si watoto ambao tunawazaa? Ukatili unaoendelea katika kijiji hakuna anayefurahia isipokuwa tu hatuwezi kufurahia. Tafadhali, nahitaji msaada wako na Nami nipo tayari kutoa ushirikiano wa aina yoyote. Kama unavyoniona, sina mtetezi, sina msaada wa aina yoyote hapo unavyoniona. Sina mtu yoyote ambaye wa karibu wa kuweza kunipa faraja ama kupigania hili jambo. Ni mimi. Ni mimi.
Pole sana. Pole sana.
Mimi nitashukuru kama nitafanyia kazi. Tunahitaji kesho iliyo bora kwa watoto wetu.
Asante na nimekuelewa sana. Na nitaifanyia kazi.
Mamangu anapigwa msaada.
Shida nini? Hebu niambie, tatizo nini? Shida nini? Hebu nyamaza sasa uzungumze. Tatizo nini? Tulia, usiogope, usiogope. Usiogope, hebu zungumza, tatizo nini? Eh? Zungumza, tatizo nini? Mimi niko hapa kwa ajili ya kazi. Hebu nyamaza kulia sasa uzungumze. Tatizo nini? Haya, hebu niambie sasa tatizo nini?
Karana mwanangu, nakuomba usogee niongee na wewe.
Pole sana mama mchungaji. Kaka, haya ndo matatizo niliyokuambia, na hichi ndo kijiji chetu, na haya ndo mambo yanayoendelea katika kijiji.
Hebu usiogope. Unajua mimi ni mtu muhimu sana kwako. Hebu zungumza basi kinachokusibu.
Jikaze.
Mimi napitia katika kipindi kigumu sana. Nasikia aibu kuhadisia.
Zungumza, hebu zungumza basi. Zungumza, usiogope. Nimeshakwambia usiogope. Zungumza ili tujue tunawezaje kukusaidia.
Huyu mwanaume ni mchungaji na mimi ni mama mchungaji, lakini hichi kivuli cha mama mchungaji inanipitisha katika kipindi kigumu sana.
Pole sana mama mchungaji.
Naumia, nalinda sana heshima. Nimeficha siri nyingi sana ndani ili tu kulinda heshima ya mume wangu, lakini haya yote ni yeye ndo kasababisha. Naogopa mimi.
Pole sana. Pole sana na pole kwa changamoto. Pole kwa changamoto hizi, naamini nitalifanyia kazi. Nitalifanyia kazi na litaisha kabisa. Pole sana.
Kwa
Kipigo nachokipata humu ndani, lakini hakuna kinachoniumiza sana zaidi vitendo vyake vya ukatili, vya kutaka kuni
Basi. Basi mama mchungaji. Nyamaza.
Sawa. Mimi nimekuelewa na nimekuelewa sana na nikuahidi kwamba tutayafanyia kazi haya. Sawa?
Asante sana,
Uwe na amani, uwe na amani sana. Sawa?
asante.
Nimekuja kijijini kwa ajili ya kazi hiyo tu. Kwa hiyo ninauomba sana ushirikiano wenu. Sawa? Na asante kwa kuwa muwazi.
Na kingine, amekataa mtoto, eti namzalia hata mtoto wa kike. Mtoto wa kike ana faida kwake. Sasa mimi ninaweza kuzaa mwenyewe. Mungu ndo akatupea mtoto wa kike, sio mimi.
Pole. Pole sana.
Nadhani tunahitaji msaada wako zaidi na si muda wa kupoteza.
Sawa. Mimi nimewaelewa na nitalifanyia kazi.
Unajua nini mzee mwenzangu, mimi sio kama nakataa, lakini kwenye hili mimi naomba unisamehe, siwezi. Mzee Mtambo, hili swala limeshakuwa la wanakijiji wote. Wewe unadhani mimi nikishirikiana na wewe itakuwaje?
Lakini wewe si mwenyekiti.
Hata kama mzee Mtambo, ila tatizo hili.
Sasa unashindwaje?
Mzee Mtambo, utanisamehe bwana. Hapana, siwezi.
Mwenyekiti, unajua hapa kijijini kote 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 hapa hakuna hata mmoja wa kunitetea. Wote wanaonyesha kidole mimi tu. Yaani wanataka niangamie. Eh? Sasa usiponisaidia wewe, nani anisaidie?
Mimi hilo nalijua mzee Mtambo. Lakini tatizo lake ni kwamba hili swala liko mikononi kwa wanakijiji. Wakishajua mimi nashiriki.
Mmezidi hawa watu.
Mama tulia.
Taarifa.
Sikilizane.
Sikiza taarifa.
Najua sisi wanakijiji tuko hapa ni wachache mno. Lakini sisi ndio uwe ujumbe tosha kuwafikishia wenzetu ambao wengi wameshindwa kuja kutokana na majukumu ya kazi na wengine kutokana na majukumu ya kwenda shambani.
Mimi ni mchungaji. Lakini Mungu atawaona. Mshindwe kwa jina la Yesu. Na mtashindwa.
Nisikilizane na kijiji. Nisikilizane na kijiji. Jukumu, lengo, dhamira ya kuwalinda watoto wetu ni letu sote, ili waweze kuishi vizuri ni letu. Na isitoshe sisi ndo walinzi na sisi ndo watu wakubwa kuwathamini hawa watoto. Hatutaki kuendelea kuona uchafu huu kwa hawa wapuuzi walioendelea kufanya kwenye kijiji chetu.
Tulia mara. Serikali inaongea. Tulia, serikali inaongea. Tutakujumuisha.
Tusikilizane na kijiji. Huyu mwanakijiji hana hatia yoyote. Na huyu ndio msaada mkubwa wa kuokoa hili jahazi. Asanteni sana. Askari, naomba kamata wote hao.
Mtoto wangu ni mtoto wako, jukumu letu kuwalinda, kuwasikiliza na kuwatetea. Za kwangu na jitihada zako, ayo mambo kupinga, kuandalia maisha ya roho bora. Unyanyasaji, ukatili, tusifumbie macho, ubakaji,ulawiti, twataka iwe mwisho. Tusiwatenge sababu ya ulemavu, kuzaliwa nao kuna sababu, acha wakue watoto dhahabu wewe. Tuwasikilize na tuwalinde. Kesho yao nao pia wana ndoto ya kesho yao, thamani ya maisha ya kesho yao, hatima ya maisha ya kesho yao, kesho yao, kesho yao nao pia wana ndoto ya kesho yao, thamani ya maisha ya kesho yao, hatima ya maisha ya kesho yao, kesho yao. Tamaa ya pesa na ujinga vinatutesa. Elimu iko wapi? Imani za kishirikina zachochea mambo maovu.